Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi hii, Fungu la Kukosa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram. Simulizi Mix tunapatikana kwa nambari ya 0677 06 20 12. Katika sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Razaki alikuwa amempigia simu mama yake, lakini ghafla mama yake alikuwa kama analia hivi kwenye simu, na Razaki akawa haelewi nini kilichomkuta mama yake. Nini kilichoendelea? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii ikiwa ni sehemu ya 10. Mama, mama, shida nini mama?
Kweli Mungu akushukuriwa mwanangu. Mungu ni wa kushukuriwa sana. Yaani leo hii mwanangu unazungumza na mimi kiupendo kabisa kama zamani. Ah, Mungu ashukuriwe kwa kweli.
Kwani mama, kuna nini mama? Sielewi hata unazungumzia nini.
Mke wako amesharejea?
Kurejea? Kwani ameenda wapi? Na mbona hajaniaga?
Basi mwanangu, nitakuja huko huko tuzungumze. Nakuja mwanangu.
Mama yake Zakaria alizungumza huku akilia. Zakaria alibaki katika mduazo, asijue nini kinachoendelea katika maisha yake. Hadi simu inakatika, bado Zakaria alikuwa na lundo la maswali katika kichwa chake. Mke wangu atakuwa ameenda wapi? Yuko wapi? Na mbona namba zake kwenye simu yangu hazipo? Nini kilichotokea? Rehema, hivi Rehema yeye alikuwa anafanya nini katika nyumba yangu? Amekuja usiku akiwa amelewa. Kwa nini usiku? Na nguo zake zimefikaje hapa? Hapana. Kuna jambo hapa lazima. Akajiwazia Zakaria kabla ya kuamua kunyanyua simu yake aliyokuwa ameshikilia mkononi mwake na kuamua kumpigia mama yake tena. Aliamini mama yake ndiye mwenye majibu ya maswali yake. Alijiketisha kitandani Zakaria wakati akiisikilizia simu ya mama yake ilivyokuwa ikiita sikioni mwake.
Baba.
Ilikuwa ni sauti ya mama yake Zakaria ilipenya katika sikio lake, bado ikionyesha kuwa na huzuni. Mama, kuna maswali hapa najiuliza mamangu. Naamini wewe ndiye mwenye kunipa majibu. Alinyamaza Zakaria. Aliyapitisha mate yake kwa uchungu sana kooni mwake kabla ya kuendelea alipokuwa hajasikia sauti ya mama yake ikijibu kitu chochote zaidi ya kubaki kimya tu. Mama, kuna kitu humu ndani mwangu sikielewi kabisa. Niliziona nguo za yule mtalaka wangu humu ndani bila ya uwepo nguo za mke wangu Nusrat. Kibaya zaidi, huyu mtalaka wangu alikuwa hapa na familia yake. Sijajua nguo zake na yeye mwenyewe walifikaje hapa kwangu. Mama yake Zakaria badala ya kujibu swali hilo, zilisikika sauti akilia.
Nashukuru Mungu.
Neno hilo likatawala kwenye masikio ya Zakaria kutokea kwenye kinywa cha mama huyo. Mama, unanitisha. Kwani kuna nini mama?
Mwanangu, mshukuru Mungu sana kwa kukufungua katika kifungo cha akili yako ambacho kilitaka kuwa cha maisha yako yote. Mshukuru sana Mungu mwanangu.
Mama, kwani kuna nini? Unaniweka njia panda ujue.
Mwanangu, wewe ulilogwa mwanangu, na uchawi mbaya sana mwanangu.
Aha. Mimi nilirogwa? Nani kasema?
Nikifika huko nitakueleza kila kitu mwanangu. Nitakueleza kila kitu na mambo ya kupaswa kufanywa. Lakini kwa sasa hivi naomba usimpigie mkeo Nusrati, wala usiende kwao mpaka nitakapofika kukupa maelezo nini ufanye mwanangu.
Kwani shida iko wapi mama?
Nakuomba mwanangu, kuwa mwelewa. Nikifika huko utafahamu kila kitu.
Ilibidi Zakaria awe mpole. Alikata simu Zakaria na kubaki amechoka mithili ya mtu aliyekuwa ametoka kufanya kazi ngumu. Japo njaa ilikuwa inasokota tumbo lake Zakaria, lakini hata hamu ya kula hakuipata hata kidogo. Mawazo ndiyo yaliyokuwa chakula chake muda huo. Zakaria aliamua kujilaza, akagairi mpaka safari alikuwa ameipanga kwenda nyumbani kwao Nusrati ili kumtafuta mke wake. Uamuzi huo wa kugairi ulikuja baada ya kupokea ushauri kutoka kwa mama yake. Zakaria alijaribu sana hata apate usingizi, kisha akiamka akute mambo yote yapo kwenye mstari. Lakini hiyo ilikuwa ni ndoto iliyohitaji maono. Alibaki macho Zakaria, uso wake akiwa ameuelekezea juu ya ceiling board, akiwaza mambo mengi sana kuhusiana na mkewe Nusrati. Kwa bahati mbaya, Zakaria kila alipojaribu kuzivuta hisia akumbuke ni kipi alichokifanya mpaka mkewe asiwepo ndani tena bila ruhusa yake, wala hakukumbuka. Alibaki akijisonya sonya Zakaria huku akisubiri mama yake aweze kufika. Alipoona kuchelewa, ilibidi ampigie kupata uhakika kama anakuja siku hiyo. Ndipo mama yake akamhakikishia kwamba yupo njiani anakuja. Hapo alipata kidogo afueni na kuendelea kuvuta subira Zakaria. Baada ya foleni za hapa na pale, Rehema akiwa na binti yake walifanikiwa kuwasili maeneo ya Mbagala. Na muda huo Rehema na binti yake walikuwa wakizipiga hatua za taratibu, wakikatiza mitaa kadhaa kuelekea kwa babu Mkalia Mboga. Kwa kuwa Rehema hakuwa na pesa ya kumtosheleza kupanda bodaboda, ilibidi watembee kwa miguu tu. Wakiwa njiani, yule mtoto Pendo ilibidi amwambie mama yake, "Mama, mimi njaa inauma." Pendo alilalamika kwa sauti ndogo kumweleza mama yake. Hapo awali Rehema alifanya kama hajasikia vile na kuzidi kuongeza mwendo. Lakini mtoto Pendo alipotilia mkazo ilibidi amjibu kwa kumridhisha, "Tutakula tukifika." Jibu hilo lilimfunga mdomo Pendo yule mtoto. Alijaminisha ni kweli wakifika watapewa chakula. Basi bwana, waliendelea na safari. Walipofika Magengeni, Rehema alijaribu kumtazama babu Mkalia Mboga pale alipomwona siku zile, lakini hakupata bahati ya kumwona. Aliendelea na safari ya kumwongoza binti yake Pendo kwenda nyumbani kwa babu Mkalia Mboga. Baada ya hatua chache kutokea hapo, walifanikiwa kufika nyumbani kwa babu Mkalia Mboga. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, maana tofauti na alivyokuwa ametegemea. Alikutana na watu lufufu waliokuwa katika uwanja wa nyumba hiyo. Alizishusha pumzi kwa nguvu sana Rehema, kisha alizipiga hatua kujisogeza kwa mwanamama mmoja hivi mtu mzima aliyekuwa ameketi mwenyewe ardhini kwa kukalia ndala alizozifua kwenye nyayo zake. Akamfikia. "Shikamoo mama." Alimwachia salamu mama huyo. Mama huyo alitikia kwa sauti ya chini chini, huko uso wake akiwa ameuziba kwa kuufunika kanga. Rehema alijikuta akishtuka mara baada ya kuliona jicho moja la mwanamama huyo lilikuwa limetoka nje mithili ya nyanya masalo yaliyokuwa yametumbuka. "Unataka nini?" Mama yule akaliongeza swali hilo kumwachia Rehema mara baada ya kumwona ameshtuka fulani hivi. Rehema hata hakujihangaisha kujibu, akajiondosha eneo hilo upesi sana na kujisogeza karibu na vijana fulani hivi wa kiume waliokuwa wakijipigisha stori eneo hilo la babu Mkalia Mboga. Ilibidi awasalimu. "Habari zenu kaka zangu." Vijana hao walimshangaa sana Rehema mara baada ya kuitikia salamu hiyo, huku wakiacha vicheko vya chini chini. "Nyie vipi?" Rehema aliuliza huku akiwatazama kwa uso ulionyesha kuchukizwa na hali hiyo. "Samahani bwana dadangu, huyu jamangu amezungumza kitu kilichonifanya nicheke sana," alizungumza mmoja wa vijana wale, huku Akiendeleza kuangua kicheko kile cha awali na kusababisha mwenzie naye akiungie kati, huku akijaribu kukiachia kicheko hicho sambamba na kuzungumza. Samahani dada kwa kucheka. Unajua nacheka kwa sababu nilikuona unazungumza na yule mama. Sasa namna ulivyoshtuka na sura yake nilivyoiona, lile jicho lake, nimejikuta nacheka hapa. Rehema naye akajikuta kicheka huku akizungumza. Mwenzangu, hata mimi nimeshtuka nilivyomuona. Mbona yuko vile yule mama? Bwana we. Nasikia yule binti mchawi. Sina uhakika, ila niliwasikia kina dada pale. Alizungumza yule kijana huku akiwaoneshea kidole wadada watatu waliokuwa wameketi karibu pamoja. Walikuwa wakiambizana kuwa amepigwa pigo alipokuwa ameenda kuroga. Hivyo aligeuza uso wake kumtazama yule mama ambaye alikuwa amejitenga peke yake. Ndio, Rehema alirejesha uso wake kuwatizama wadada hao. Kwa hiyo naye kaja kutibiwa hapa? Ndio. Kumbe babu anatibu hadi wachawi. Huyu babu kiboko, hakuna kitu anachoshindwa. Labda kifo tu ndo anashindwa, maana hata ukitaka usiwe mzee pia yeye kwake linawezekana. Alizungumza mmoja ya wanaume hao akisababisha mwenzie pamoja na Rehema waangue kicheko. Ina maana nyie mmekuja kwa babu? Yaani wote unaotuona hapa tunasubiri huduma yake. He? Kumbe kuna foleni hivi. Na leo mbona hapa mna foleni kabisa? Unasema kweli? Humu mote huwa wanajaa watu. Mpaka muda mwingine foleni inafikaga mpaka magengeni nakwambia. Mimi nilikuja siku kadhaa nyuma, sikukuta mtu kabisa. Basi ulikuwa na bahati tu. Haya, sikilizia sasa foleni hiyo. Na unaweza ukajikuta unatoka hapa saa 12 jioni. Sasa hii foleni ni mwisho nani hapa? Wa mwisho yule mama kule. Alizungumza yule kijana huku akimuonesha kidole mama aliyekuwa amejitenga mwenyewe. Akitoka yule mama, wewe ndio unafuata nyuma yake. Kazi ipo. Haya mwanangu, tutafute sehemu tukae kabisa. Rehema alitafuta sehemu ya kuketi na kujiketisha pamoja na binti yake Pendo. Njaa sasa ilikuwa ikisumbua kisawasawa kwenye matumbo yao. Yule mtoto Pendo ilibidi amkumbushie mama yake ahadi ya kwamba watakula wakifika. Lakini mama yake alimwachia jibu la kukera lililomfanya aanze kulia kwa hasira sana yule mtoto Pendo. Sina chakula sasa. Nitakupa matako yangu, eh? Pendo alilia sana yule mtoto na kusababisha eneo hilo kuwa na vurugu. Watu wote waligeuza macho yao kuwatizama Rehema na mwanae Pendo. Vipi sister? Mbona mjomba analia tena? Mmoja ya wale wanaume aliokuwa akizungumza nao hapo awali alihoji akiwa tayari ameshajisogeza alipokuwa Rehema kabla ya mwenzake pia kujisogeza hapo. Utamweza huyu? Analialia njaa tu. Sasa mimi hapa nitampa nini yale? Kwani hajala? Amekula ila ilikuwa alfajiri sana. Sasa unajua tena utoto, amehisi njaa tena. Alijibu Rehema huku akijilazimisha kuweka tabasamu usoni mwake, japo halikuwa la kutoka moyoni. Kanunulie basi atandazi. Anko, shika hii kanunue mbusa eh? Alizungumza kijana huyo huku akimpatia noti ya shilingi 1000 ya Kitanzania yule binti Pendo. Pendo aliipokea huku akinyamaza. Haya, hapa vitafuno vyenyewe wanauza wapi sasa? Rehema alihoji huku akitafuta tafuta kwa macho yake. Ni pale ng'ambo kwenye kile kibanda wanauza chai nadhani, na vitafuno pia vitakuwepo.
Rehema ilibidi ajinyanyue na binti yake Pendo, kisha wakaanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye kibanda hicho alichokuwa ameelekezwa. Alifika kwenye kibanda hicho na kusimama mlangoni alipokutana na binti wa rika lake akiosha vyombo vilivyo ndani ya beseni lenye maji ya mapovu ya sabuni. Habari yako dada, alisalimia Rehema kwa sauti iliyojaa upole sana. Yule binti alinyanyua uso wake na ndipo alipokutanisha na uso wa Rehema. Safi, karibu, alijibu yule binti huku akiendelea kumtazama Rehema kwa shauku ya kufahamu kilichokuwa kimemleta mahali hapo. Eti we dada, mnauza chai? Ndiyo tunauza, lakini imeisha. Hakuna chochote kilichobaki, maana nina njaa mpaka sio poa. Kila kitu kimeisha dadangu. Hapa kwingine wapi? Mpaka magengeni. Magengeni? Kule? We dada, kwani wewe hapa mgeni? Ndiyo dadangu, nimekuja hapa kwa babu Mkalia Mboga. Sasa unaiona njia hii? Kipindi unakuja umetokea njia gani kwani? Hiyo hiyo. Sasa kipindi unakuja si uliona sehemu kuna magenge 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 mengi hivi? Basi ndio hapo hapo unaweza ukapata vitafunwa na chai. Asante dadangu. Haya, karibu. Rehema ilibidi aongozane na binti yake kuelekea huko magengeni. Baada ya dakika kadhaa akawa ameshafika na kupata huduma aliyokuwa anahitaji. Walitoka hapo wakiwa wameshapata afueni kwa kujaza matumbo yao. Walirejea kwa babu Mkalia Mboga na kuketi chini, Rehema akisubiri zamu yake ya kuingia kwa babu huyo. Rehema alijaribu tena kumtafuta shoga yake Sikitu, lakini pia simu ilikuwa haipatikani. Alikereka sana Rehema, lakini hakuwa na namna zaidi ya kuendelea kusubiri zamu yake ili aingie ndani kwa babu Mkalia Mboga. Majira ya saa ya ukutani katika sebule ya nyumba ya Zakaria yakiwa yanasoma saa 9:45, sauti ya geti kugongwa ilipenya na kumfikia Zakaria mwenyewe aliyekuwa ameketi sebuleni hapo, huku akionesha hakuwa na amani ndani ya nafsi yake hata kidogo. Zakaria alizishusha pumzi zake kwa nguvu sana, huku akiiondosha miguu yake kwenye meza ya kioo ambapo alipokuwa ameiweka, wakati kiwiliwili chake kikiwa amekituliza katika sofa moja kubwa sana la kukalia watu watatu. Akaitua miguu hiyo yenye suruali nyepesi sakafuni na kujiinua sofani hapo. Zakaria akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni, tayari kwenda getini kulipokuwa kukisikika kelele za kugongwa hilo geti. Alifungua mlango na kutoka Zakaria, kisha akaziendeleza hatua za haraka haraka kuelekea getini ambapo bado kulikuwa kukigongwa. Zakaria alifanikiwa kulifikia geti na kulifungua. Alipotoa uso wake nje, alijikuta akiacha tabasamu pana sana na alijisikia faraja ndani ya moyo wake. Faraja na furaha hiyo vilitokana na kuona uso wa mama yake nje hapo. Mama yake naye aliacha tabasamu lililoambatana na mchozi. Zakaria alijitoa getini hapo na kumkumbatia mama yake kwa furaha sana. Walibaki wamekumbatiana kwa dakika nzima kabla ya kuachiana. Kila mmoja alijikuta akitawaliwa na hisia za huzuni zilizowafanya machozi yamwagike kutokea katika mboni za macho yao. Mama, mwanangu. Hisia hizo ziliendelea kwa dakika kadhaa kabla ya kurejea katika hali zao za kawaida. Zakaria wakati akiwa tayari kumshika mama yake kwa ajili ya kuzama ndani, macho yake yalitoa upande wa kulia mwa geti hilo ukutani alipokutana na mwanaume mzee akiwa amebeba begi kubwa huku amesimama akiwatizama. Kwa kuwa kilikuwa ni kitendo cha ghafla, akajikuta akiupokea mshtuko kidogo ndani ya moyo wake. Aligeuza uso wake kumtazama mama yake, kisha akamwita. Mama. Abe mwanangu. Huyu ni mgeni wetu, kwa maana umekuja naye? Ndiyo mwanangu. Anaitwa Babu Matipwili. Ni bingwa sana matatizo ya kibinadamu yanayotokana na nguvu za giza. Mzee huyo alikuwa akitikisa kichwa chake kusadiki wakati mama yake Zakaria akiyatoa maelekezo hayo. Zakaria aligeuza uso wake kumtazama yule mzee. Kwa hakika alikuwa ni mzee nadhifu mno aliyenogeshwa kwa mavazi mazuri tena yenye manukato ya kupendezesha pua za mnusaji. Alikuwa amevalia suti ya kaunda iliyokolea pasi ikiwa na rangi maroon aliyomechisha na mkoba wake wenye mkono mmoja aliyopachika begani mwake. Kwa jinsi alivyoonekana, kwa haraka haraka ungesema ni mhesabishaji sensa ya watu na makazi. Lo, kumbe siye, ni mganga, tena mganga wa matunguli. Zakaria aliugeuza uso wake kwa mama yake kwa mara nyingine. Mama, unamaanisha huyu ni mganga wa jadi? Ndiyo mwanangu, ni fundi, tena fundi haswa. Mama, shh. Akamkatisha kwa kumziba mdomo, huku akikiweka kidole chake cha shahada katikati ya midomo yake. Zakaria alibaki kimya. Mama Zakaria aligeuza uso wake kumtazama mzee Matipwili, akalijenga tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Karibu baba, karibu. Huyu ni mwanangu Zakaria, kijana wangu pekee kabisa.
Sawa, sawa. Asante sana.
Wakazipiga hatua kuingia ndani, huku bado Zakaria akionyesha kutokuridhika na ujio mzee Matipwili ndani ya nyumba yake. Wakafika sebuleni hapo ambapo Zakaria aliwaandalia chakula ambacho muda mchache alikipika na kujipakulia. Akawatengea mezani na kuwaacha wakila. Yeye Zakaria akajiketisha kwenye sofa huku bado akifikiria ni wapi mke wake Nusrat anaweza kawepo. Mzee Matipwili. Mama yake Zakaria kule mezani aliita kwa sauti ya chini chini akiugandisha uso wake kwa mzee Matipwili baada ya kuugandua uso huo kutoka kwa mwanae Zakaria aliyekuwa upande wa sebuleni ambapo kulikuwa ni chini chini hivi kidogo.
Naam, Mama Sindiri.
Yule mzee Matipwili alimuitikia mama yake Zakaria kwa jina alilozoeleka nalo huko nyumbani kwao. Jina la Mama Sindili lilitokana na jina la mume wake aliyekuwa anaitwa Mzee Sindili. Kijana wangu inaonekana na msongo sana wa mawazo. Je, atarudi katika hali yake ya kawaida? Aliuliza Mama Zakaria huku akigeuza tena uso wake kumtazama mwanae Zakaria. Mzee Matipwili naye aligeuza uso wake akisababisha atazame alipoelekeza mgongo wake kumtazama Zakaria. Baada ya sekunde kadhaa aliurudisha uso wake kwa Mama Zakaria. Yule mzee Matipwili aliacha tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza.
Kwani unadhani lile tatizo basi?
Kumbe ni nini?
Mbona hana tatizo kabisa? Kama tumeweza kukifungua kifungo kilichokuwa kinaenda kuwa cha maisha, itashindikana hali hii?
Na vipi mke wake atarudi kwenye mikono yake?
Bila shaka, bila shaka lolote, mke wake atarudi. Yaani huyo leo jioni anarudi ndani ya nyumba hii.
Mama Zakaria aliacha tabasamu huku akiendelea kukishambulia chakula kwenye sahani. Upande wa Rehema, au unaweza ukamuita Mama Pendo, hali bado ilikuwa ni tete. Aliendelea kusota kwenye foleni, wala sijue ni muda gani ataingia ndani. Alisubiri mpaka njaa ikauma na kupoa tena. Pendo yule mtoto ndo kabisa alikuwa akilalamika mara baada ya kile alichokipata kwa nafasi ya upendeleo asubuhi kuwa kimeshachujwa na kupelekwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Na kwa bahati mbaya wale makaka waliomsaidia awali kupata hiko alichokipata asubuhi walikuwa wameshaondoka. Ikabidi tu amsindikize na mikonde ya mgongoni baada ya kuona kero zinazidi kutoka kwa binti yake Pendo. Pendo yule mtoto alizidisha vurugu akilia kwa sauti ya juu sana huku akigaragaza miguu yake ardhini. Inawezekana kilio hicho kilimfikia babu mkalia mboga mule ndani kwenye kiringe, maana msaidizi wake mwenye jinsia ya kiume akatoka ndani humo na kusogelea pale alipokuwa Rehema pamoja na binti Pendo. Pendo aliyekuwa akiendeleza vilio vya fujo.
Mama, unaitwa na babu kule ndani,
alizungumza yule jamaa baada ya kusimama mbele ya Rehema. Mimi? Rehema alihoji huku akimtazama jamaa huyo aliyesimama mbele yake. Hata Pendo naye aliacha kulia akisikilizia kama wataitwa kwa ajili ya chakula au la. Ndiyo, alijibu yule jamaa kimkato huku akigeuza tayari kwa kurejea kilengeni. Akazianza hatua akimwacha Rehema binti yake pale mahali alipokuwa.
Haya, unyamaze kulia. Ukilia babu huko ndani anakula watu. Sasa shauri yako.
Rehema alimtahadharisha binti yake Pendo huku akijinyanyua chini hapo. Pendo akajinyanyua na kusimama huku akiyafutafuta machozi kwenye macho yake. Walianza kuzipiga hatua kuelekea kiringeni, wakiwaacha wateja kadhaa waliobaki pamoja na yule mama alijitenga peke yake. Walifanikiwa kuingia katika kiringe hicho na kuzama ndani. Wakati wakiingia ndani, kulikuwa kuna mteja mwingine mwenye jinsia ya kiume alikuwa akitoka kiringeni humo na kufanya wapishane, huku akimalizia kufunga mkanda wa suruali yake. Rehema aligeuza uso wake akiwa amesimama na kumkodolea macho yule mwanaume huyo ambaye alikuwa mtu wa makamo hivi. Swali alilokuwa akijiuliza Rehema kwa mwanaume huyo ndilo swali ambalo na mimi najiuliza mpaka muda huu. Unalijua ni swali lipi hilo? Wacha niweke moyoni mwangu ili tusije tukamvunje heshima baba wa watu. Dakika chache baadaye Rehema aliugeuzia uso wake mbele alipokutana na babu mkalia mboga aliyekuwa mtupu pamoja na yule msaidizi pia alikuwa mtupu kabisa. Yaani shuka alilotoka nalo nje alipoenda kumwita Rehema lilikuwa tayari ameshaliondoa mwilini mwake na kuliweka chini. Bila kuchelewesha, naye alianza kuzivua nguo zake Rehema mbele ya binti yake. Nimvue na huyu? Akamwachia swali hilo babu mkalia mboga, akimaanisha mvue binti yake Pendo nguo alizokuwa amezivaa.
Si ana nafsi iliyoumbwa kwa udongo au ameumbwa kwa moto?
Rehema akajikuta akitabasamu huku akimchojoa binti yake Pendo zile nguo. Hatimaye wote wakabaki watupu.
Wewe Bumunda,
Babu mkalia mboga aliita huku akimgeukia yule msaidizi wake.
Naam mkuu,
aliitikia, naye akiutazamisha uso wake kwa babu mkalia mboga.
Ebu mchukue huyo mtoto, kampe chakula, analia njaa tu huyo,
alizungumza babu mkalia mboga huku akigeuza uso wake kuutazamisha kwa Rehema alipokuwa amemwachia swali hilo. Rehema akaitikia, ni kweli babu. Jamaa ilibidi amchukue yule mtoto Pendo akiwa vile vile mtupu, huku nguo zake akizikamatia mikononi mwake baada ya yeye kurudisha shuka lake mwilini mwake. Kisha akamuongoza kuingilia upande mwingine wa kiringe hicho alipofunua shuka na kuupata mlango tofauti na ule uliozoeleka kuingilia. Rehema ambaye alikuwa akiwaza mpaka walivyopotea katika upeo wa macho yake, aligeuza uso wake kwa babu mkalia mboga, huku Rehema akionyesha wasiwasi fulani hivi usoni mwake.
Usiwe na wasiwasi, amefika kwenye mikono salama kabisa. Sogea hapa uketi. Sogea.
Rehema akajisogeza na kuketi karibu na babu huyo mkalia mboga. Yule babu mkalia mboga aliangaza macho yake kumtazama Rehema pale chini alipokuwa ameketi.
Rehema,
aliita babu mkalia mboga. Rehema aliponyanyua uso wake baada ya kuitwa, alikutana na uso wa mkalia mboga uliokuwa unamtazama kwa mkazo kweli kweli.
Wewe leo itabidi ulale hapa kutokana na kazi yako kuhitaji umakini zaidi.
Rehema alishtuka. Babu mkalia mboga akaendelea.
Nilijua tu kwamba utarudi. Nilizipata taarifa zako mapema mno. Walinzi niliokuwa nimekuwekea ndio walioniletea taarifa baada ya kuona mambo yamekuwa ni magumu. Alitulia kidogo Babu Mkalia Mboga akimtazama Rehema huku akiyapitisha mafunda kadhaa ya mate kooni mwake. Rehema alimtazama kwa mshtuko sana yule babu. Mkalia Mboga akaendelea kuzungumza. Kuna wasaidizi wangu wawili ulikuwa ukiishi nao nyumbani kwako ndani ya mwili wako, na hao ndio waliokuwa wakinifikishia mimi kila kitu ulichokuwa unakifanya, kila kitu ulichokiona kinaenda sawa katika maungo yako ya siri. Wao ndio waliokuwa wanafanikisha hilo. Kiufupi naweza nikasema kwamba wao ndio walioongeza athari katika maungo yako na kufanya ukamvutia mwanaume yeyote aliyepata nafasi ya kutumbukiza kojoleo lake kwako, ila bila kujua unawakera kwa kuwabebesha mzigo wa manii za watu mbalimbali ambao hata wengine hawakuwa katika kazi waliotumwa. Walitumwa kwa anwani ya jina la Zakaria, Zakaria Sindiri peke yake. Rehema, abe, nitakueleza na kukuonesha kila mtu, kila kitu mpaka kutokea iliyotokea ukatimuliwa nyumbani kwa huyo jamaa. Leo nitakuonyesha, ila inatakiwa uwe mvumilivu kwa hali hiyo hiyo ulionayo, hali ya njaa. Hutakiwi kula mpaka nitakapomaliza kufanya nitakayoyafanya kuhusiana na swala lako. Umenielewa? Ndio. Sasa hivyo hivyo ingia huko alipoingia binti yako saa 2 usiku, baada ya kuwamaliza wateja wote, nitakuita uje hapa. Sawa? Ndio babu. Haya, nenda. Rehema alijinyanyua pale chini alipokuwa ameketi na kuyapangusa makalio yake kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuelekea huko alipokuwa ameelekezwa. Mara ghafla Rehema akaitwa. Rehema. Rehema akaitikia huku akisitisha safari yake ya kugeuka alipotoka. Huko unapokwenda vitu vitatu hutakiwi kuwa navyo hata kidogo. Si unaelewa? Vitu gani? Tulia. Usinipelekeshe. Nisikilize, ndo nataka kukuelekeza. Rehema ilibidi awe mpole kabisa. Ukimya kidogo ulikatiza katikati yao kabla ya babu Mkalia Mboga kuendelea kuzungumza. Huzuni, mshtuko na hofu ni adui mkubwa huko unapoenda. Havitakiwi hata kwa bahati mbaya. Hata kama unaenda, inabidi uende kwa kuelewa hayo mambo hayatakiwi. Huzuni, mshtuko na hofu. Sijui umenielewa? Ndiyo. Rehema aliitikia akiwa na wasiwasi kwa mbali hivi. Akageukia huko alipoelekezwa na kulifunua pazia kabla kuingia ndani. Alizama huko, kitu cha kwanza kukiwaza ni binti yake Pendo. Aliyatoa macho kwa mshtuko baada ya macho yake kutua kwa kitu kilichokuwa hakipo sawa kabisa. Wakati aliambiwa asishtuke, yeye alipoingia tu akashtuka. Turudi nyumbani kwa mama yake Zakaria. Zakaria mwanangu. Mama yake Zakaria alimuita kijana wake Zakaria mara baada ya kumaliza kupata chakula kile walichokuwa wameandaliwa. Naam mama, aliitikia Zakaria huku akigeuza shingo yake kutazama upande huo alipokuwa mama yake. Njoo babangu, alisema mama yake Zakaria huku akiongezea na ishara ya kumuita. Zakaria alijinyanyua na kuzianza kuzipiga hatua kumwendea mama yake. Mara baada ya kusimama, akamfikia na kusimama karibu yake.
Hapa babangu. Zakaria aliketi kwenye kiti alichokuwa ameelekezwa na mama yake. Aliketi huku akimtazama mama yake pamoja na mzee Matipwili kwa zamu. Mwanangu, tunaenda nyumbani kwa mke wako. Mzee hapa ana maelekezo kidogo anataka akupatie. Kwa hiyo naomba umsikilize mwanangu. Zakaria akaugeuzia uso wake kumtazama mzee Matipwili mara baada ya maelekezo hayo aliyokuwa amepatiwa na mama yake. Mama Zakaria naye baada ya kumpatia Zakaria maelekezo hayo akageuzia uso wake kwa mzee Matipwili. Mzee Matipwili, karibu uzungumze na kijana wetu. Mzee Matipwili akaipokea nafasi hiyo kwa ishara, huku neno asante likifuatia kabla hajageukia kwa Zakaria. Kijana, aliita yule mzee huku akizishusha pumzi zito kweli kweli. Zakaria alimkazia macho yule mzee Matipwili akimtazama kwa umakini. Mzee Matipwili aliendelea kuzungumza mara baada ya pumzi zake kukaa sawa. Unafahamu lolote kuhusiana na ulichomfanyia mke wako mpaka hivi sasa hayupo katika umiliki wako? Kwani kuna kitu gani kilichotokea? Mzee Matipwili aliacha kicheko huku akigeuza uso wake kumtazama mama Zakaria. Mweleze tu na ikiwezekana muonyeshe kila kitu. Mama Zakaria alizungumza kwa sauti ndogo kumwelekeza mzee Matipwili. Baada ya kupokea maelezo hayo kutoka kwa mama Zakaria, yule mganga mzee Matipwili akaona ni vyema aanze kumpa kila kilichotokea mpaka kufikia hatua ya kurudiana na mwanamke aliyempa talaka tatu bila shaka lolote kabisa. Kijana, huyu mwanamke anayeitwa Rehema, baada ya wewe kumwacha na kuona maisha yake ni magumu kwa upande wake, ndipo akaamua atafute mbinu ya kutumia nguvu za giza ili arejee kwako na kuishi kama awali. Alifanikiwa. Mpaka leo hii unaishi mwenyewe bila mke. Sijakuelewa kabisa nini unazungumza. Rehema mimi nilishamwacha na sijui alifikaje hapa jana. Na jana ndio siku ambayo mke wangu nilianza kutokumwona. Mimi nachotaka ni kujua tu mke wangu yuko wapi, nimtafute basi. Hizo ngojera za sijui nguvu za giza, sijui uchawi, mimi sielewi jambo lolote lile. Mzee Matipwili aliganda kwa sekunde kadhaa akimtazama Zakaria kabla ya kuachia tabasamu. Hata mamake Zakaria alipotaka ingilie kati baada ya majibu hayo kutoka katika kinywa cha mwanae, mzee Matipwili akamzuia. Akaunyakua mkoba wake aliokuwa ameweka sakafuni karibu na nyayo zake, akalipakatia katika mapaja yake na kuanza kufungua zipu kubwa ya mkoba huo. Alipomaliza kuifungua zipu hiyo, akauingiza mkono wake wa kuume mkobani, na alipochomoa mkono wake alikuwa ameshikilia kioo kilichokuwa kimezungushiwa kitambaa chenye rangi nyekundu. Akaifunga zipu ya mkoba huo na kurejesha pale pale alipokuwa ameitoa awali. Shika hii, alisema mzee Matipwili akimkabidhi Zakaria kile kioo kilichokuwa katika mkono wake wa kuume. Zakaria alibaki ameganda akitazama kioo hicho huku roho ya kukataa kukipokea kioo hicho ikiwa imemtawala. Zakaria, we Zakaria mwanangu. Mama Zakaria alipohitaji kuzungumza na mwanae ili amshawishi apokee kioo kile, mzee Matipwili akamzuia kwa ishara, hali iliyomfanya akatishe maneno aliyokuwa ameyapanga kuyazungumza kinywani mwake. Tuache wenyewe huu mchezo, tunaumudu. Zakaria akapokea kile kioo. Aliganda akisubiri maelezo, lakini alipotupia jicho lake aliona kama kuna picha ya mtu anayemfahamu ndani ya kioo hicho. Akapata shauku ya kufahamu kilichokuwa kinaendelea ndani ya kioo hicho, akakiweka sawa. Zakaria aliongeza umakini baada ya kumgundua aliyekuwa akionekana ndani ya kioo hicho alikuwa ni Rehema. Zakaria alifanikiwa kuona kila kitu kuanzia Rehema anaenda kwa mganga na alichokifanya baada ya kutoka kwa mganga kule makaburini. Kioo hicho kiliendelea kuonyesha taarifa za Rehema na kufikia hadi hatua ya kuonyesha tukio la Zakaria kumfukuza mkewe Nusurati na kumfuata Rehema na kutaka kuishi naye nje ya utaratibu wa dini yake kabisa yani. Zakaria alijikuta akipandwa na hasira kweli kweli. Akakiachia kioo hicho mezani na kuinamisha kichwa chake juu ya meza hiyo huku akiegemeza na mikono yake wakati akiyasikiliza maumivu aliyoyapata baada ya kujua ukweli wote wa mambo. Mama yake Zakaria aliumia sana baada ya kumwona kijana wake Zakaria akipitia mateso hayo kimya kimya, maskini ya Mungu. Lakini alipotaka azungumze na mwanae ili kumpoza, ndipo mzee Matipwili akamzuia. Basi Zakaria alibaki hapo amejiinamia kwa dakika nyingi sana hadi pale alipokuja kuinua kichwa chake mezani hapo. Uso wake Zakaria ulikuwa umejawa na hasira huku machozi yakimwagika kama maji kuelekea sehemu za chini za mwili wake. Aliugandisha uso wake huo wenye machozi kwa mama yake. Kwa hiyo mamangu, haya yote niliyokuwa nikiyapitia kijana wako ulikuwa unayafahamu, si ndio? Zakaria alimdondosha maswali mama yake huku akiendelea kumkodolea macho. Mama yake ilibidi ayafute machozi yaliyokuwa yakianza kumwagika machoni pake, akayafuta na kubaki uso mkavu kabisa. Pole babangu, pole kwa mateso yote uliyoyapitia. Lakini mwanangu Zakaria, naamini ni mipango tu ya Mungu. Mungu ameamua kukupitisha katika majaribu haya. Bila shaka kuna mazuri amekuandalia mwanangu, kuwa na subira. Lakini hujajibu swali langu mama. Swali lipi hilo mwanangu Zakaria? Yote hayo ulikuwa ukiyajua, si ndio? Hapana. Nimekuja kugundua huku mwishoni baada ya kuona si kawaida yako mwanangu. Hukunizoesha kukaa kimya muda mrefu bila kunipigia simu. Lakini sasa ulifanya, hukuwahi kunijibu majibu ya kero, lakini ulikuwa unanifanyia. Sasa kama mama niliyekutunza kwa miezi 9 na siku 20 tumboni, nilitambua ya kwamba kuna kitu hakipo sawa kwako. Baada ya kufuatilia ndio hivyo nikagundua ukweli huu ambao mimi na baba yako tukaamua tumuombe mzee amalize kabisa ili tatizo. Zakaria akazishusha pumzi kwa nguvu sana huku akishika tama. Alibadilisha pozi hilo kisha akaketi kawaida. Kwa hiyo mke wangu Nusrat atarejea kweli? Ndio. Na ndio maana niko hapa. Kila kitu kitakwenda sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mzee Matipwili alizungumza huku akiacha tabasamu jepesi usoni mwake. Zakaria alibaki akimtazama tu huku mikono yake akiwa ameikunjia kifuani mwake, wakati mgongo akiwa ameuegemeza kwenye kiti alichokuwa amekalia. Mzee Matipwili akaendelea kuzungumza. Kabla ya saa 1 inatakiwa tuwe tumeshafika nyumbani ukweni kwako. Kwa hiyo kama ni mbali inatakiwa tutoke muda huu. Au unasemaje? Ni sawa tu, tunaweza tukaenda. Alizungumza Zakaria huku akijinyanyua. Alisimama na kuzipiga hatua kuelekea chumbani. Dakika chache baadaye, Zakaria alirejea akiwa katika mavazi mengine ya kimtoko. Mama yake naye akasimama kutokea pale alipokuwa ameketi. Mzee Matipwili naye alifanya hivyo kabla ya kuzianzisha hatua kuelekea nje. Walifanikiwa kufika nje ambapo Zakaria aliufunga mlango kabla ya kufungua geti kisha kuzama ndani ya gari yake pamoja na mama yake na mzee Matipwili. Akaielekeza gari hiyo nje alipofunga geti baada ya kufika nje huko. Safari ya kuelekea nyumbani kwa wazazi wa Nusrat ilianza.
Japo Zakaria alikuwa akiliongoza gari hilo, lakini mawazo yake hayakuwa hapo kabisa. Mawazo yake yalikuwa mbali sana. Kijana Zakaria alikuwa akifikiria juu ya swala lile alilomfanyia mkewe ambalo aliliona kupitia kioo cha mzee Matipwili. Kichwa kilimuuma sana Zakaria, hasa akifikiria msimamo wa mzee Mtandika, baba mzazi wa Nusrat, mzee mwenye ABC za dini na asiye muumini wa upumbavu kabisa. Safari iliendelea huku kimya ukitawala ndani ya gari hilo. Je, nini kitakachoendelea? Wakifika huko kwa baba yake Nusrat itakuwaje? Kweli Zakaria atafanikiwa kurudiana na Nusrat? Hatujui. Weka hilo pembeni. Vipi kuhusu Rehema kule kwa babu Mkalia Mboga? Aliona kitu gani mpaka kashtuka wakati alipewa onyo usishtuke kwa utakachokiona? Nikusihi usikose mwendelezo wa simulizi hii, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SMX app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store.